Unajua hata leo wewe ukiangalia wengine kwenye uchaguzi, wengine huku, lakini haya yote hatuyazungumzii. Sisi tuna uhakika na kiongozi tuliompata sasa hivi Mangungu. Hizi habari zote hizi tuna uhakika hamna kinachoharibika. Ila ni wanasimba huko wanakoenda wachezaji wetu, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Tuyafanye mazuri zaidi, tuionyeshe East Africa. Alafu kwanza ukiambiwa ndani ya East Africa hamna usajili uliofanyika kama wa Simba. Tutarajie mazuri. Ila utoporo tunaonea huruma kila kona, wakikaa leo watalia, mibakuli itapiga kelele, itapiga kelele. Lakini wao jana walichokutana nacho huko mechi ya kirafiki, afu watu umri huu. Sisi hatujawahi kucheza mechi ya kirafiki tukaipoteza kimasiara masiara, lazima tupashe kweli kweli. Hata hapa nafikiri waliona kombe waliochukua nani. Kwa hiyo kikubwa hapa.
Tunaendelea kupiga story mbalimbali na mashabiki wa Simba. Mwanangu, inakuwaje?
Safi mwanangu.
Safi, dakika 90 zimekamilika. Simba ametoa sare ya 2-2 dhidi ya Azam. Kwanza wewe unaweza kuzungumzaje?
Mimi ninachozungumzia tu kwamba kiukweli kama mwana Simba kwanza naumia sana. Mpira kweli una matokeo matatu blaza. Lakini kuna vitu vingine tunajaribu kuangalia. Timu kweli imeenea, lakini kwa nafasi yetu kama Simba naona wachezaji kuna muda mwingine wana relax sana. Una relax ukiangalia hata game, kwa sababu game unapokuwa unakosa chance 6 kwenye kipindi cha kwanza, unategemea kipindi cha pili hao waliofanya makosa lazima waje kwa akili nyingine. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba mpira ulikuwa ni mzuri, lakini kiukweli timu yangu imeniangusha kutotumia nafasi kipindi cha kwanza.
Na unahisi ni idara gani ambayo imekuangusha wewe kwa asilimia?
Kiukweli kabisa, labda na kitu ambacho kipo cha ukweli, Simba kwenye idara ya ulinzi bado hatujajua ni nani asimame na nani wacheze vizuri. Kwa sababu game iliyoisha ambayo tulishinda 2-1 na Dodoma Jiji, tuliona kabisa makosa yetu ilikuwa ni mipira ya vichwa ambao sikio Onyango hakucheza. Umeona, na kwa sasa hivi inaonekana kwenye peki ya Simba kwa mabeki wa roba kia Onyango anaonekana na nafasi kubwa sana kwenye hii timu ya Simba. Lakini ukiangalia kwa siku ya leo makosa kiuhalisia, kiungo namba 6 alicheza vizuri kuwasaidia mabeki wake, lakini time baada ya kufanya makosa ya kutomaliza mechi kipindi cha kwanza, kwa kipindi cha pili wale walikuja kwa mazoea. Kwa makosa yametokea pande zote, flat zote zilifanya makosa. Upande wa kulia ulifanya makosa na upande wa kushoto ulifanya makosa. Lakini pia hata midfield sasa ya iliyochezesha washambuliaji pia nao ilikosa timing ya kuweza kuituliza timu.
Ruanga ameonekana kucheza vizuri na mashabiki wengine wa Simba wanasema Mkude aendelee kubaki huko huko aliko. Wewe ili unaweza ukalizungumzia?
Mpira leo blaza sio Mkude sababu ya kufungwa. Mpira unaangalia kwa sababu kama umetengeneza chance zaidi ya 10, ina maana hapo lawama kwanza zinatumbuliwa watu wa mbele. Watu wa nyuma wanapokuwa hata kama wanafanya makosa, lakini inategemea kwa sababu Azam walituacha sisi tufanye tunavyotaka kipindi cha kwanza. So kama mechi tulimaliza kipindi cha kwanza, sidhani kama tungemzungumzia Mkude, ingawa kwamba Mkude kweli ni mwana Simba na anafaa na ametusaidia. Na kama mashabiki tunaangalia uhalisia kwanza, nidhamu sehemu zote, nidhamu kitu cha muhimu. Na kama mashabiki tunaweza tukasema kwamba yani kikubwa zaidi kwenda kufanya makosa ya magoli tunayokosa, sababu hii ni hatari.
Neno lako kwa wachezaji wa Simba ambao wanakusikilia dakika.
Neno langu kwa wachezaji wa Simba, kwanza lazima waangalie watu tunaacha shughuli zetu kwa mapenzi yetu ya timu, la kwanza. La pili, wanapovaa ile jezi waangalie logo ya pembeni, kwamba ile logo inamaanisha nini. Hii timu hii logo yake ni taulo tu la mzee nyumbani kajua kulianika kwenye kamba, au labda ni logo ya watu ambao wanaumia na wanakuja wanaacha shughuli zao kwa sababu ya mapenzi ya dhati. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, wachezaji wa Simba lazima wabadilike, wasikuwa kama kuku wa mayai. Mpira ni sehemu ya, yani hata kama unakuwa na kiwango cha Messi, kiwango cha Ronaldo, lakini lazima jihadi uwe nayo. Kama hutacheza kwa jihadi juu ya kiwango chako, basi hesabu umeumia. Kwa sababu mwisho wa siku utacheza mpira laini alafu kutakuwa hakuna cha maana unachokifanya.